Haujaingia. Kisha hapa mbele atataja mambo ambayo ni muhimu sana, ambayo mitaani huongelewa sana, mambo muhimu sana ambayo mitaani watu huiongea sana. Asabi, hoja ya tatu, wa idha kanat lailatul qadri almubaraka tatanazzalu fiha almalaikatu ala ra'sihim Jibrilul amin. Itakapokuwa, anasema itakapokuwa ile lailatul qadri iliyobarikiwa, ule usiku wenye cheo ule ambao unapatikana Ramadhani, itakapokuwa ile siku ya ule usiku wenye cheo ule wenye cheo ambao ni Lailatul Qadri inajulikana kwamba inapatikana Ramadhani 10 la mwisho, na haikuainishwa kwamba ni siku gani maalum ili watu waitafute kwa kufanya ibada 10 lote zima. Wanateremka ndani yake malaika wakiwa na kiongozi wao Jibril, kwa sababu ndio kiongozi wa malaika wote, Al-Amin, muaminiwa. Fa inna ashiyata Arafa, hakika ya ule mchana wa Arafa, yanzilu fiha Rabbul Alamin subhanahu wa ta'ala ila samai dunya, kuteremka Allah Mola wa walimwengu wote kwenye vile viwanja au kwenye ile mbingu ya dunia, lakini katika viwanja vya Arafa. Wayubahi biibadihi almalaika, na hujifaharisha kwa waja wake kwa malaika, maana kupitia wale waja wake ambao wapo katika viwanja vya Arafa hujifaharisha Allah kwa malaika wake. Wayatafaddalu alaihim birrahma, na kuwapa wao bora kwa kuwapa rehma mbalimbali, kwa maana huwafadhilisha wao kwa kuwapa rehma zake, walghufran, na kuwasamehe, kadhalika walitqi minan niran, na kuachia huru na moto. Qala Ibn Taymiyyah, amesema Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah fil Majmu'i al-Fatawa. Kila nitakayotaja hapa, kama nimesema kwamba nitataja kitabu na ukurasa wa kitabu, kadhalika na mjaladi kama kitabu ni cha mjaladi. Kwenye Majmuu al-Fatawa mjaladi wa 5 ukurasa wa 478 anasema wakaqurbihi ashiyata Arafa, na kama kule kuwa kwake karibu Allah, kusogea kwake mchana wa Arafa, wadunuwihi ila samai dunya liajli alhujaji, na kule kusogea kwake kwenye wingu wa dunia kwa ajili ya wale mahujaji. Wa in kanat tilka al-ashiya bi Arafa qad takunu wasata an-nahari fi ba'd al-bilad, sema ijapokuwa kwamba huenda ikawa ule mchana wa Arafa huenda ikawa ni mchana wa siku kwenye baadhi ya miji. Watakunu lailan, ili jambo ndio ambalo watu huliongea katika miji. Watakunu lailan fi baadhi albiladi, na huenda ikawa ni usiku kwenye baadhi ya miji. Ndio hapa tunaposema kwamba kuna baadhi ya watu husema kwamba mbona mwasema kuhusu kufunga Arafa kwamba tufunge tuwafikiane na wale, na kuna watu ambao wao mchana wa Saudia wao ni usiku. Mwambiaje wale? Kwanza tukienda kwenye nini? Kwenye hoja tu ya kiakili, kama ulivyotumia akili, kwa sababu hii sio hoja ya kielimu. Hapa hajafungua kitabu wala hajasoma haya wala kauli ya mwanachuoni, kwa maana akatumia akili. Kwa hiyo kwanza tukienda kiakili kwanza, wewe upo katika huo mji ambao mchana wa Saudia jioni kwako wewe, yani ambao unaongea maneno la mchana wako wewe ni mchana wa Saudia vile vile, na usiku wako wewe ni usiku wa Saudia. Sasa kama mmeafikiana hawa ambao wao ndio mji wao, tumesema kwamba mwanzo wa kitabu wakati tunaanza tu tumeongea maneno, wao wako na hali hii, na wewe umetakiwa ufanyeje? Uwafate hawa. Hukumu ya wale ambao wao saa zao haziendani na hawa haikuenei wewe, kwa sababu wewe saa zako zinaendana na wale. Kama ilivyokuwa sheria, hukumu yake asli ni moja, lakini hutofautiana hukumu ya jambo kwa munasaba na watu walivyo. Ndio maana kwamba mtu ambaye hawezi kuswali kusimama atakiwa aswali kunini? Kukaa. Sasa huwezi kuambiwa swali kusimama ukasema mbona yule anakaa, wewe si waweza? Yaani wewe si waweza? Iweje ujifananishe na ambaye hawezi? Au ukiambiwa kwamba mbona ufunge Ramadhani wewe, sema mbona kuna mtoto hafungi, wewe ni mtoto? Au mbona ukiambiwa swali wewe, mbona kuna mtu haswali kwa sababu yeye pengine ni mzazi au pengine yupo kwenye ada yake ya mwezi. Wewe sio mzazi wala hupo katika ada yako ya mwezi, wewe upo katika hukumu hiyo. Sasa kama hupo kwenye hukumu hiyo, mtazamo wa kisheria Kwenye munasaba wa kuzingatia saumu ya Arafa, wewe sheria inakutizama vingine na sheria yule mwingine inamtizama vingine, kwa munasaba wa kuwa hukumu za kisheria zatembea na sababu zake. Kupatikana kwa sababu ndio inapatikana hukumu, na kwake yule haijapatikana sababu, ndio maana hukumu haijapatikana. Kwako wewe imepatikana sababu, hukumu hutaki ipatikane. Mabishana watu tena. Hivi kwa mfano, nani asiyejua kwamba kesho mahujaji watasimama katika viwanja vya Arafa? Hapa Tanga yetu hii sisi, nani asiyejua? Kisha akiambiwa huyu aanze kutoa hoja, vipi Marekani? Yani kama ambaye yuko Marekani yani, na yupo Msaka Ngoto tena kaka maskani. Wallahu musta'an. Kadhalika amesema Sheikh anaendelea Ibn Taymiyyah Allah mrehemu, watakunu lailan fi ba'd albiladi, na huenda ikawa ni usiku kwenye baadhi ya nini, baadhi ya miji. Anasema Sheikh, fa inna tilka albilada lam yadnu ilaiha wala ila samaiha dunya wa innama dana ila samai dunya allati ala alhujaji wa kadhalika nuzuluhu billayli. Nasema hakika hiyo sehemu nyingine hiyo Allah subhanahu wa ta'ala yeye ile sehemu ambazo hazia pengine mchana wa Saudia wao ni usiku, Allah subhanahu wa ta'ala hajasogea kwenye sehemu hizo na wala kwenye nini, kwenye maeneo hayo wala kwenye mbingu yake, kama vile vile ambavyo yeye alivyokuwa anasogea kwenye mbingu ya dunia, kwenye ile nchi ambayo ndiyo kuna matukio ya nini, ya Arafa. Kwa sababu gani huku hakuja nini? Bismillah.